Mlimani TV imezungumza na Bonaventura Mwalongo, katibu mkuu wa Shirikisho la Tiba Asilia na Ulinzi wa Mazingira. Anasema kuwa tiba asili ni huduma ya kipekee inayotumika duniani kote na inachangia kwa kiasi kikubwa kwenye bima ya afya, na ukiasa serikali kuingiza huduma hiyo kwenye mfumo wa bima ya afya kwa wote, kwa kuwa takriban Watanzania milioni 36 wanatumia tiba asili.
Tiba asili ndiye mama wa sayansi ya kisasa ulimwenguni, na bado ndio huduma pekee inayoanza kutumiwa na wananchi katika nchi zote zinazoendelea ukiwianisha na nchi ikiwemo nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni eneo muhimu kweli linalotumiwa na wananchi wengi ambao wana nafasi kubwa ya kuwa wachangiaji katika bima ya afya. Kwa hiyo tungependa kama Shirika la Dawa Asili na Ulinzi wa Mazingira kuona huduma ya tiba asili inajumuishwa katika bima ya afya kwa wote kwa kuzingatia ukubwa wa upatikanaji wa huduma hiyo ya tiba asili na kukimbiliwa na wananchi wengi katika eneo hilo, ambapo kitafiti au kitakwimu nchi ya Tanzania zaidi ya wananchi milioni 36 wanaanza kutumia huduma za tiba asili kabla hawajafika katika huduma za tiba za kisasa, na wakati mwingine wanazitumia pamoja huduma za tiba asili na huduma za tiba ya kisasa. Kwa hiyo inaonyesha ni muhimu wa kipekee katika eneo hilo.
Aidha, ameongeza kuwa uwezo wa tiba asili ni mkubwa na mpaka sasa huduma hii haijaonyesha madhara yoyote yanayojitokeza baada ya kutumia tiba asili.
Uwezo wa tiba asili, dawa asili na maarifa asili kwa ujumla ni mkubwa. Kama nilivyosema pale mwanzo kwamba ni mama, maana yake nguvu yake ni kubwa. Watu wengi wanaikimbilia kulingana na manufaa wanayoyapata huko katika eneo la tiba asili. Kwa hiyo magonjwa mengi tafiti zimeonyesha yale ambayo yamekosa ufumbuzi wa kuaminika katika mfumo wa kisasa yamefanikiwa sana kutibiwa katika mfumo wa tiba asili. Kwa mjibu wa tafiti na taarifa za Shirika la Afya Duniani, hakujaonekana bado madhara yoyote makubwa katika eneo la dawa za asili kwa matumizi ya muda mrefu ama ya muda mfupi pale huduma hii inapokuwa imetolewa na watu wenye utaalamu, maanake waliopata mafunzo, wanaoelekeza matumizi sahihi ya dawa kwa vipimo vinavyostahili kutumika kwa ajili ya kuliondoa tatizo husika. Hakuna taarifa zozote za maradhi au athari zinazokuja kujitokeza baadaye kutokana na matumizi ya dawa za asili.
Pia Mlimani TV imekutana na baadhi ya wananchi ambao wanaona umuhimu wa uwepo wa tiba asili kwenye mfumo wa bima ya afya kwa wote.
Mwenyewe nishawahi kupataga matatizo ya sukari, nikatumia dawa za asili na nikapona mpaka leo hivi nakwambia.
Wanaohudumia tiba ya asili kama wamedhaminiwa kiserikali, mimi naomba tu wananchi watibiwe kwa tiba hiyo ya asilia. Inakuwa nafuu zaidi.
Khansa Muhammad, Mlimani TV, elimu kwanza.